Wakati wa chakula cha ubongo kama ilivyoada, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo utakwenda kufahamu machache kuhusu faida za mti wa muegea ama matumizi ya mti wa muegea. Wengine wanaita muegea, wengine muinge, ama wengine wakiuita mti wa mvunge. Mti huu ni mzuri katika matumizi ya tiba za asili. Naam, mti wa muegea ni tiba ya magonjwa tofauti tofauti, na leo hapa utakwenda kufahamu vile ambavyo mti wa muegea unaweza ukatibu magonjwa 8 pamoja na magonjwa mengine kadha wa kadha. Chakula cha ubongo nuru ya asubuhi ndiyo hiki. Nami ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali naomba nitegee sikio kwa umakini zaidi. Huenda ukaambua mawili matatu, moja ama kiduchu, na mwisho wa siku siku yako ikaanza vyema kabisa. Mti wa muegea huko na majina mengi. Naam, mti huu una majina mengi. Wengine huita muegea, wengine mvunge, wengine mlemela, wengine muinge, na wengine wakiita majina mengine kadha wa kadha. Lakini kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Morogoro, hata mimi pia kwenye makuzi yangu nimezoea kuita mti huu muegea. Hivyo kupitia hapa leo nitautamka kama muegea vile ambavyo nimekuwa nikiuona bibi na babu wajomba wakinisimulia maajabu ya mti wa muegea. Lakini wewe binafsi unaweza kuamua kuuita vile ambavyo umezoea, labda mvunge, labda mlemela, labda muinge na majina mengine kadha wa kadha. Na kama haufahamu mti huu, uliza, inapatikana. Unaweza ukauliza na ukaonyeshwa. Ama kama watumia smartphone, na maanisha simu janja, ingia mtandaoni, andika mti wa muegea, utaona picha zinakuja hapo na huenda ukaufahamu. Kwa ujumla, muegea ni mti unaostawi katika maeneo yenye ardhi yenye unyevunyevu, na mti wa muegea una tabia ya kustawi kama mti wa mwembe na uzaa matunda yanayofanana na mbuyu. Mti huu kwa Kiingereza unajulikana kama sausage tree. Naam, ni sausage tree, na hii ni kwa sababu tunda la mti wa muegea lipo kama sausage. Ndiyo maana wazungu wakauita sausage tree, ambapo mti huo hukua na kufikia urefu wa hadi mita 20. Mti wa muegea hupatikana katika nchi nyingi za Afrika na baadhi ya nchi bara la Asia. Mti wa muegea huko na uwezo wa kuongeza maumbile ya kiume, na kwa upande wa wanawake mti wa muegea una uwezo wa kuongeza makalio, mahipsi na matiti. Sambamba na hayo, mti huo wa muegea unastawi zaidi katika mikoa ya Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Morogoro na baadhi ya mikoa mingine. Mti wa muegea huko na uwezo wa kukabiliana na magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa saratani ya kizazi na ngozi, malaria na nimonia. Faida zingine za mazao ya mti wa muegea ni kutibu vidonda, kutibu matatizo ya tumbo kwa watoto, kutibu maambukizi ya fangasi na bakteria. Na moja kwa moja tukaangazie baadhi ya magonjwa ama matatizo ambayo yanatibiwa na mti wa muegea. Moja, mti wa muegea hutibu upungufu wa nguvu za kiume, ugumba kwa wanaume, na pia mti wa muegea huongeza hamu ya tendo. Utafiti uliofanywa na watafiti Owolabi na Omugai mwaka 2007 umebaini kuwa matunda, mizizi na majani ya muegea yako na uwezo wa kutibu tatizo la ugumba kwa wanaume, kukosa hamu ya tendo la ndoa pamoja na upungufu wa nguvu za kiume. Mtafiti mwingine anayefahamika kwa jina la Dada, katika utafiti wake mwaka 2010, utafiti aliofanya maabara kwa kutumia samaki aina ya kambale, alibaini kuwa unga unaotokana na matunda ya muegea yaliyokaushwa huongeza uwezo wa kuzaliana kwa samaki hao. Mtafiti mwingine anayejulikana kwa jina la Azu, katika tafiti zake alizozifanya mwaka 2005, mwaka 2009 na mwaka 2010, aligundua kuwa matunda ya mti wa muegea yako na uwezo wa kuongeza kiwango cha mbegu za kiume na kuongeza ubora wake kwa 70% zaidi. Pia matunda ya mti wa muegea yako na uwezo wa kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuweka sawa kiwango cha homoni za uzazi, hivyo kuongeza uwezo wa kutungisha ujauzito. Tafiti zingine zilizofanywa na watafiti Yakubu mwaka 2007 na mtafiti Monga mwaka 1999 ulibaini kuwa mazao ya mti wa muegea huongeza nguvu za kiume. Utafiti unaonyesha pia kwamba matunda ya mti wa muegea yako na sumu, hivyo inapendekezwa kutumika kiasi kidogo mno, kwani matumizi ya kiasi kikubwa huweza kuleta madhara. Aidha, tafiti zinaeleza kuwa unaweza kutumia majani au magome ya mti huo kupata faida hizo badala ya kutumia matunda yake. Ni jinsi gani unaweza kutumia na kupata hizo faida? Ili uweze kupata faida kwa kutumia magome ya mti wa muegea, chukua magome ya mti wa muegea na uyakaushe kivulini, sio juani. Uwe unayaweka kivulini mpaka yakauke na sio juani. Baada ya hayo magome kukauka, saga magome hayo ili upate unga wake. Chota unga huo kiasi cha gramu 700, ni kama robo tatu kilo hivi, yaani nusu na robo. Ukishachukua unga huo wa mti wa magome ya muegea nusu na robo, changanya na maji kiasi cha lita 6. Mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ugumba na ama kuongeza hamu ya tendo la ndoa, anatakiwa kunywa mchanganyiko huo kwa kiasi cha robo lita kila siku. Naam, tumia kila siku kunywa robo lita mpaka huo mchanganyiko uishe. Asubuhi robo, mchana robo na usiku pia robo. Lakini kama huko bize sana, jitahidi asubuhi robo na usiku kabla ya kulala robo kunywa huo mchanganyiko. Hakika utakuja kunipa majibu siku moja. Faida ya pili ya mti wa muegea: mti wa muegea hutibu maambukizi ya bakteria na fangasi. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Natal kilichopo Durban nchini Afrika ya Kusini ulibaini kuwa magome ya mti wa muegea yako na uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria mbalimbali. Pia magome hayo yana uwezo mkubwa wa kupambana na fangasi wa aina mbalimbali, wakiwemo fangasi Candida albicans. Ifahamike, bakteria na fangasi hao husababisha maambukizi katika njia ya mkojo ama UTI. Aidha, fangasi aina ya Candida albicans ni miongoni mwa fangasi wanaowasumbua sana wanawake, hasa pale wanapokuwa kwa wingi katika sehemu zao za siri. Matokeo ya utafiti huo yanafanana na matokeo ya utafiti uliofanywa na watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Nigeria wakishirikiana na idara ya dawa ya Chelsea nchini Uingereza. Utafiti unaonyesha kuwa Unga unaotokana na kusagwa matunda au mizizi ya mti wa mwegea iliyokaushwa unapochemshwa katika maji hutoa faida sawa na dawa zinazotumika kutibu maambukizi ya bakteria wa aina mbalimbali zinazofahamika kama amoxicillin. Kama huko na bakteria, chukua matunda ya mti wa mwegea ama mizizi, ikaushe kivulini na si juani. Baada ya kukausha, unatumia ili kujitibu maambukizi ya bakteria na fangasi. Jinsi ya kutumia. Kupata faida hizo kwa kutumia mizizi ya mti wa mwegea, chukua mizizi au magome yake na uyakaushe kivulini, sio juani. Baada ya kukauka, saga magome hayo ili upate unga. Chota unga huo kiasi cha gramu 700, yaani nusu na robo. Changanya na maji kiasi cha lita 6. Mwenye hilo tatizo anapaswa kunywa huo mchanganyiko kiasi cha robo lita kila siku, asubuhi na jioni. Tatu, mti wa mwegea huongeza ukubwa wa matiti kwa wanawake. Naam, patamu hapo. Mti wa mwegea huongeza ukubwa wa matiti kwa wanawake. Ripoti ya kisayansi ya mtaalamu wa tiba kwa kutumia mimea na vitu vya asili Simon Jackson pamoja na mtaalamu wa masuala ya mazingira na viumbe hai Bi Keti Beketi. Ripoti iliyochapishwa katika jarida linalofahamika kwa jina la Journal of American Botanical Council imeeleza kuwa huko nchini Cape Verde wanawake hutumia matunda ya mti wa mwegea kuongeza ukubwa wa matiti. Jinsi ya kutumia. Ripoti hiyo inaeleza kuwa wasichana wa nchi hiyo ya Cape Verde hutumia matunda hayo ya mti wa mwegea kuongeza matiti, ambapo huchukua matunda hayo na kuyakatakata yakiwa mabichi na kisha kusugua katika matiti. Nne, mti wa mwegea huongeza maumbile ya nyeti za wanaume, pia huongeza makalio na hipsi kwa wanawake. Naam, huko nchini Afrika ya Kusini katika jimbo la Limpopo, watu mbalimbali hutumia matunda ya mti wa mwegea kuongeza ukubwa wa maumbile ya nyeti za wanaume. Na hii si tu huko Limpopo, Afrika ya Kusini, hata hapa nyumbani Tanzania, baadhi ya watu kadha wa kadha hutumia kufanya hivyo. Pia huko nchini Zimbabwe nako watu wa kabila la Shona hutumia mti wa mwegea katika kuongeza ukubwa wa maumbile ya kiume. Lakini watu wa Zimbabwe wenyewe wanaamini dawa hiyo hufanya kazi zaidi inapotumiwa kwa vijana wadogo kuliko watu wazima. Naam, ili uweze kuongeza maumbile, dawa hii hufanya kazi kwa vijana na si watu wazima ama wazee ambao tayari umri umekwisha sogea. Lakini pia kama ni msomaji wa magazeti, utakumbuka kuwa faida za mti wa mwegea ziliandikwa pia katika gazeti la Mwananchi la hapa nyumbani Tanzania, toleo la tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2013. Naam, mwaka 2013 tarehe 26 ya mwezi wa kwanza, gazeti la Mwananchi lilimnukuu kaimu msajili wa tiba asili na tiba mbadala wa wakati huo Dr. Naomi Mpemba akitoa maelezo yanayothibitisha juu ya uwezo wa mti wa mwegea katika kuongeza urefu wa nyeti za wanaume pamoja na matiti na makalio kwa upande wa kina mama. Unaweza kulitafuta hilo gazeti na ukasoma kwa kina ukajionea vile ambavyo tafiti toka hapa nyumbani zilifanyika na kubaini vile ambavyo mti huo unaweza kufanya maajabu hayo. Hiko namna ambavyo unaweza ukatumia kuongeza maumbile ya nyeti za kiume na pia kuongeza makalio na hipsi kwa wanawake.
Lakini kwa leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo sitazungumza hayo na yaacha kama yalivyo. Lakini tambua kwamba mti huo uko na uwezo wa kufanya hayo yote. 5, mti wa mwegea hutibu vidonda. Naam, ripoti ya Simon Jackson pamoja na Bi Katie Beckett iliyochapishwa katika jarida linalofahamika kwa jina la Journal of American Botanical Council imeeleza kuwa unga unaotokana na matunda ya mti wa mwegea yaliyokaushwa au magome hutumika kutibu vidonda au majeraha mwilini. Jinsi ya kutumia: chukua magome ya mti wa mwegea, yakaushe kivulini na sio juani. Yatafute wewe, yaweke ndani tu, yaache sehemu peupe mpaka yakauke yenyewe na kisha yasage. Ukisha yasaga, ukipata unga huo wa mti wa mwegea, nyunyuzia katika nguo au kitambaa, na kisha nguo au kitambaa hicho kifunge katika kidonda au jeraha, na baada ya siku kadhaa jeraha hilo hukauka kabisa, na watu wengi wametumia na kuona maajabu yake. 6, mti wa mwegea hutibu matatizo ya tumbo na minyoo kwa watoto. Magome ya mti wa mwegea hutumika kutibu matatizo ya tumbo kwa watoto ikiwemo minyoo. Pia magome hayo hutibu ugonjwa wa nimonia. Ili kutibu nimonia na matatizo ya tumbo ikiwa ni pamoja na minyoo kwa watoto, magome ya mti wa mwegea huchukuliwa na kulowekwa kwenye maji. Kisha mtoto mwenye tatizo la tumbo unyweshwa maji hayo kidogo. Aidha, unaweza kutumia mizizi kama mbadala wa magome kutibu nimonia. Ukaiosha vizuri, uloweka kwenye maji na kisha ukampatia mtoto, tatizo linaondoka. 7, mti wa mwegea hutibu muwasho kutoka uchafu sehemu za siri kwa wanawake, lakini pia hutibu kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi. Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka idara ya kemia ya Chuo Kikuu cha Ilorin nchini Nigeria, wakishirikiana vyema na wanasayansi kutoka idara ya sayansi ya kemikali ya Chuo Kikuu Teknolojia cha Beli, ulibaini kuwa mazao ya mti wa mwegea yako na uwezo wa kutibu matatizo katika via vya uzazi vya mwanamke. Ripoti ya utafiti huo iliyochapishwa katika jarida linalofahamika kwa jina la African Journal of Pure and Applied Chemistry, jarida ambalo lilitoka tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2009, imeeleza kuwa mizizi na maua ya mti huo ndiyo ambayo yanatumika kupata tiba ya matatizo ya via vya uzazi vya mwanamke. Matatizo ya via vya uzazi vya mwanamke yaliyotajwa katika ripoti hiyo ni pamoja na muwasho sehemu za siri, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kuvurugika kwa mpangilio wa hedhi. Jinsi ya kutumia. Ili kupata dawa ya hayo matatizo, mizizi au maua ya mti wa mwegea huchemshwa au kukaushwa na kusagwa, kisha huchanganywa na maji ili kupata dawa ya hayo matatizo. Baada ya kupata hiyo dawa, muhusika anaweza kuitumia kwa kunywa kwa kipimo cha robo lita na nyingine kujisafishia sehemu za siri. 8. Mti wa mwegea hutibu malaria. Naam, nao utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha California Berkeley ulibaini kuwa mizizi ya mti wa mwegea iko na uwezo mkubwa wa kupambana na vimelea vya ugonjwa wa malaria. Jinsi ya kutumia. Ili upate tiba ya malaria, magome na majani ya mti wa mwegea huchemshwa kwenye maji, kisha mgonjwa hutakiwa kunywa maji hayo kwa kipimo cha robo lita asubuhi mchana na jioni. Malaria huondoka kabisa. Na mwisho tuangazie faida zingine za mti wa mwegea. Kwa mujibu wa ripoti ya Jackson na Biketi, utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Illinois kilichopo Chicago ulibaini kuwa huko nchini Malawi, watu wa huko hutumia mizizi na matunda ya mti wa mwegea kutibu saratani ya mji wa mimba, yaani uterus cancer. Aidha, utafiti uliofanywa na Houghton mwaka 1994 ulibaini kuwa magome ya mti wa mwegea yako na uwezo wa kutibu saratani ya ngozi. Kwa mujibu wa ripoti ya Jackson na Biketi, mbegu za mwegea huchomwa na kuliwa, ambapo zinaelezwa kuwa mbegu za mti wa mwegea zikiliwa ni chanzo kizuri cha nishati ya mwili. Madini ya phosphorus, protein na mafuta yapo kwenye mbegu hizo. Mbegu hizo za mti wa mwegea ziko na faida kemkem katika mwili wa binadamu. Majani ya mti wa mwegea yaliyokaushwa yako na virutubisho vya amino asidi, madini ya calcium, magnesium pamoja na madini ya chuma. Yote kwa yote, mwisho kumbuka, na hii usisahau, matunda ya mti wa mwegea yaliyoiva ama mabichi huwa hayaliwi. Naam, matunda ya mti wa mwegea yaliyoiva ama mabichi hayaliwi, kwani yako na sumu. Ingawa kwa baadhi ya nchi kama vile Kenya hutumia matunda hayo kutengenezea pombe. Naam, huko nchini Kenya matunda ya mti wa mwegea wenyewe hutumia kutengenezea pombe ya asili. Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka umeweza kuambuambua mawili matatu kuhusu mti wa mwegea. Asante kwa time yako, ubarikiwe sana. Yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala, Kamala, Kamala.